Hello, tuko katika msimu wa mvua. Mvua ndio zinaanza kunyesha. Hapa Mwanza mvua zinanyesha mara moja moja. Hivi karibuni tena nilikuwa Dar es Salaam, mvua inanyesha kwa wingi kabisa. Sasa nitafundisha faida ya kutumia maji ya mvua. Maji ya mvua yana faida kubwa sana. Huwezi kuwa na tatizo kubwa na ukatumia maji ya mvua likamaliza zaidi ya mwaka mmoja ukiwa nalo. Hitaji lolote kubwa linamalizwa kwa maji ya mvua kama utaanza kuyatumia pole pole kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kila kitu kitakaa kawaida. Naitwa Tabibu Lois, nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Katika chaneli hii mpendwa mtazamaji, tunatumia tiba za nyumbani. Kama we ni mgeni katika chaneli yetu, yani home remedies, tunatumia tiba ambazo utazipata sokoni, utazipata supermarket, ni rahisi, zinapatikana jirani na mazingira unayoishi. Hasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia maji ya mvua kwa ajili ya kurekebisha matatizo yaliyokushinda kwa njia za kawaida. Namba 1, maji ya mvua yanaondoa mkosi wowote. Labda kwa mfano wewe hauolewi, hupati mke mwema, hupati mme mwema, hupati watu wa kukusaidia katika maisha, watu wamekutenga, basi tumia maji ya mvua kwa mwaka mzima. Kwa hiyo unapoona mvua zinanyesha, basi jitahidi kukinga maji ya kutosha. Kama utakuwa hauna vyombo vya kutosha ama tuseme labda unaishi kwenye nyumba ya upangaji chumba kimoja, basi jitahidi kukinga hata ndoo 5, halafu unapomaliza kuoga chukua jagi moja la maji ya mvua, jimwagie mwili mzima. Huku unanuia. Kwanza kabla hujajimwagia yale maji, yaombee, yaombee. Mwenyezi Mungu uliyeumba maji haya, maji ambayo yanatoka angani kutoka katika universe yenyewe, na kuomba Mwenyezi Mungu kama ulivyoweza kutengeneza maji angani na haijulikani jinsi yalivyotengenezwa, basi nakuomba Mwenyezi Mungu kama hii tatizo ambalo halijulikani lilivyonilazimisha, labda una matatizo ya kesi, una matatizo ya kutapeliwa, una matatizo ya kutokupendwa na watu, basi Mwenyezi Mungu nakuomba uniondolee hii laana, huu mkosi niliotupiwa, haya matatizo ndio nayo. Basi ukimaliza kuoga maji ya kawaida, chukua jagi zima la maji ya mvua, jimwagie. Fanya hivyo kila siku kwa siku 360. Huku sasa unatafuta solution, unatafuta suluhisho la hilo tatizo lako. Na kuhakikisha kwa nguvu za ulimwengu utafanikiwa kwa asilimia kubwa kabisa. Labda wewe unatafuta mume au mke, hujafanikiwa kupata. Hujafanikiwa kupata, basi tumia zaidi maji ya mvua. Ndani ya mwaka mmoja maji ya mvua yatakusaidia na utapata mke mwema, na bahati nzuri yatakuletea mtu ambaye mke mwema au mume mwema ambaye utadumu naye mpaka kifo kiwatenganishe. Yaani dunia yako itakuwa paradiso. Maji ya mvua yana miujiza mikubwa sana. Usikinge maji kwenye bati lenye rangi. Tumia bati jeupe au tumia unaweza ukayakinga moja kwa moja kutoka angani. Weka meza ili alafu utaweka vile vyombo vya kukingia, lakini yanakuwa yanajaa taratibu sana. Ama unaweza kukinga kwenye bati ambalo halina rangi. Halafu kama una ugonjwa wowote mgumu ambao umeshindwa kupona kwa njia za kawaida, basi wakati mwingine unaweza kukuta ulilishwa madawa. Unatumia dawa za kawaida hauponi, basi jitahidi asubuhi kunywa maji ya mvua. Kunywa maji ya mvua lita 1.5 mpaka 2 asubuhi, yaani ndio ufanye ndio chai yako. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, basi huo ugonjwa utaondoka. Inachukua mwaka mmoja, kila kitu kinakaa kawaida. Na matokeo mara nyingi utaanza kuona kuanzia siku ya 7 na kuendelea, lakini tumia kwa mwaka mzima maji ya mvua. Na maji haya ya mvua yenye nguvu za asili yanaondoa tatizo lolote lililokushinda, lakini pia unaweza kaongezea na chumvi ya mawe kama punje 7. Wakati mwingine unabembeleza watu wakupende, watu wakufurahie, unaenda mahali watu wakupende. Usitumie nguvu sana kujipendekeza kwa watu. Tumia maji ya mvua, changanya na chumvi ya mawe punje 7, koroga, ogea kwa ajili ya kuwa na mvuto, kwa ajili ya kupendwa. Kwa hiyo maji ya mvua faida zake ndio hizo kubwa sana. Pendelea sana kutumia maji ya mvua. Ni maji ambayo Yametengenezwa na universe yenyewe. Ingawa nakumbuka wakati niko primary tuliwahi kufundishwa somo moja la, ilikuwa ni jiografia nadhani ama sayansi, jiografia ya. Kulikuwa kuna somo moja lilikuwa inaitwa, mwalimu alikuwa anafundisha jinsi ya kuevaporate. Alikuwa anafundisha kwamba kuna kitu kinaitwa evaporate au evaporation, kwamba maji ya kawaida yanachemshwa, ni kama unavyochemsha kitu kwenye moto, maji ya moto, ule mvuke unapaa juu. Sasa wakati mwingine mvuke unaopaa juu kutoka katika bahari, maziwa, unapanda juu, halafu kule inaenda kutengenezwa, kunatokea mawingu, yale mawingu ndio maji yenyewe yanaenda kugandishwa. Kwa hiyo yanakuwa yamechujwa sana, baadaye inageuka inakuwa ni mvua. Au kama mtu ulisha kupanda ndege, ukiwa juu sana ya ndege unaona mawingu yako chini. Kama kupanda hizi ndege kubwa, mawingu unakuwa unayaona kwa chini namna hii. Kwa hiyo yale ni mawingu, lakini baadaye huwa yanayeyushwa yanakuwa ndio maji yenyewe. Kwa hiyo yanakuwa ni maji masafi sana ambayo yanaondoa nuksi yoyote, yanaondoa balaa lolote, yanaondoa mkosi wowote. Utaondoa mikosi kwa njia yako kutumia maji ya mvua. Magonjwa sugu yaliyokushinda, tumia maji ya mvua asubuhi. Ingawa pia utumia na dawa kama madaktari watakavyokuelekeza, lakini pia tumia na maji ya mvua. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakati mwingine simu zangu zinakuwa ziko busy sana sana. Ukiona niko busy nitumie message, nitaiona. Na tunatuma mikoa yote ya Tanzania dawa, ushauri utalipia kidogo, na ninatibu magonjwa pia. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, vidonda vya tumbo na kutibu kwa muda wa wiki 2, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume, natumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4. Tunazo pia dawa za UTI sugu, PID sugu, magonjwa yote ya zinaa utatumia kwa muda wa wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, unatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja, na baada ya wiki moja itaanza kushuka pole pole. Inachukua masaa 24 kuanza kushuka, lakini wanashauri kupima kila wiki ugonjwa wa presha na ugonjwa wa kisukari. Tunazo pia dawa za kwa ajili ya magonjwa ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, vinyama vinavyoota kwenye jicho jeupe hapa kwenda kwenye jicho jeusi, utatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili kama upendi uzito au unene, tunayo dawa nzuri sana inapunguza kilo 5 ndani ya siku 10 kama upendi unene. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa yote ya kinywa, tonsils, meno yanayouma, magonjwa ya njia za hewa, pumu, asthma, mafua sugu, kikohozi sugu. Na tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, rimbwata. Una mpenzi unampenda na kusumbua, haeleweki. Baadaye kama mnapigana kila siku, anaweza kaa nafsi yake amelishwa kitu ili akuchukie. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali sana wa biashara, dawa ya kuoga, kuchoma na kujipaka. Na tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Sitaelezea yote hapa kulingana na muda wangu. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini, amini, tamka, fanya kitendo, universe itakujibu. Asante kwa kunitazama. Kwa heri.